Info Channel. Subscribe now.
Zomboko ambaye ni mchambuzi wa mziki wa dance. Watu wanaweza kuuliza kwa nini Zomboko yuko hapa. Zomboko ni mchambuzi wa mziki wa dansi kupitia chombo cha habari ya ITV, lakini pia ni mmoja wa ratibu wa tamasha hili kubwa ambalo tunategemea kulifanya tarehe 3 mwezi wa 4 Jumamosi, ambayo ni mkesha wa kuamkia Jumapili ya Pasaka. Tutafanya katika viwanja vya Breakpoint au kijiji cha Makumbusho. Tuliona, tumekaa, tumefikiria kwa nini tufanye tamasha hili ambalo linakwenda kwa jina kama mnavyoona hapo juu, Tanzania Music Legends Concert. Hii ni concert ambayo tunataka kuifanya, ni concert kubwa. Ni concert kubwa ambayo itafanyika kwa mara ya kwanza hapa Tanzania, na hii tunataka tuifanye kila mwaka kwa ukubwa wake na mapana yake. Lakini hii concert itaambatana kwamba tumepata mfadhili, hata bendi ya Twanga Pepeta inapiga hapa kila siku ya Ijumaa. Kampuni hiyo ambayo mnaiona hapa, ambayo tumeibandika hapa jina lake, mnaiona juu hapa, waandishi wa habari mnaoneka Majinja Logistic, ina deal na vitu vyote, Tukuyu Spring Water na vingine ambavyo mmeviona hapa. Ni kampuni ambayo imejitolea kusapoti bendi za mziki wa dansi na kuona kwa nini mziki wa dansi unapotea. Kwa hiyo wanajitahidi hii kampuni kwa ukubwa wake kuhakikisha kwamba dansi nawe inarudi katika ubora wake, na sio bendi moja tu ya Twanga Pepeta. Wanajaribu kufadhili na bendi ya Msondo Ngoma wanaifadhili pia Twanga Pepeta, pamoja na wao Tukuyu Star ambayo inapiga hapa kila siku za Jumapili kwenye Bonanza. Kwa hiyo wao wamejitolea kusapoti dansi iendelee kukua kama ilivyokuwa zamani. Sasa tunaomba watu wengine wajitolee, waandishi wa habari, kutudhamini ili tamasha liwe kubwa. Kama Global imeshatokea, tumepeleka barua kwenye makampuni mengi. Tayari Global Publisher kupitia TV yao nao wamejitolea kutudhamini, na kuna watu wengine wanaonyesha interest za kutudhamini wakiwepo Serengeti, Mabenki, NBC na watu wengine wengi wengi ambao tumewapelekea pamoja na TBC. Kwa hiyo tuko kwenye mazungumzo kwa sababu bado tuna kipindi kirefu. Kwa hiyo tunataka ili tamasha liwe kubwa, na nyinyi wanahabari mtufikishie habari kwa watu wengine, makampuni mengine yaweze kujitokeza. Kwa hiyo hili ni tamasha ambalo litakuwa la kwanza. Tutatoa awadi kwa wanamuziki ambao wamefanya kazi kubwa sana hapa nchini, lakini watu wamesahaulika, au kama sio kusahaulika, utakuta vijana wadogo, hata hawa watu wa media hapa wengine wenye umri mdogo kati ya 30 kushuka chini, wanakuwa hawaelewi kwa mapana kwa wamefanya nini. Kwa hiyo sisi tunasema ni tamasha la wanamuziki waliotukuka. Kwa hiyo tulipokuwa tunatafuta hili jina kupitia Baraza la Sanaa la Taifa, watuambia hili tamasha pia kwa Kiswahili liitwe Tamasha la Wasanii Waliotukuka Tanzania. Hili ndio neno fasaha la Kiswahili ambalo litaambatana na albamu ya 14 ya bendi ya Twanga Pepeta ambaye mkurugenzi yuko hapa, Luiza Mbutu, atatueleza nini wanategemea kufanya kwenye tamasha hilo na nini watakuwa wametuandalia. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wanahabari kwamba mtuunge mkono na hao wenzetu hapa Tukuyu, kama mnavyoona nimeandika hapa hata kwenye kikombe hii Majinja Logistic wamejitolea kudhamini dance. Kwa hiyo tunaomba na makampuni mengine yaige mfano. Yaige mfano. Ni kampuni ambayo unaweza kusema labda haijulikani, lakini mimi natoka Kigoma. Hii kampuni ina mabasi pia, nafika mpaka kwetu Kigoma. Kwa hiyo wamejitolea kudhamini mziki wa dansi uendelee kufanya vizuri kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo tuombe na makampuni mengine, tuwaombe wanahabari, msituache nyuma, mtushike mikono. Na hao vile vile ni vijana, kuna vijana wadogo wako hapa Luiza ambao na wenyewe walikuwa wanafanya Bongo Flava lakini wanafanya dance. Kwa hiyo msiegamie upande mmoja, tuwe pamoja. Na tunataka tufanye kazi badala ya lawama. Sisi tunataka tufanye kazi, dance irudi na watu isikike kila sehemu ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Karibuni sana, na tunaomba mtusaidie, mtupe support wakati wowote. Mimi simu yangu itakuwa wazi, una neno la kushauri ni shauri, ili mradi ili tamasha lifanikiwe, liwe kubwa na liwe bora kwenye upana wake. Na tutaendelea tena kuwasiliana, tutafanya press na press ili mpaka tuhakikishe kwamba Watanzania au wananchi wote wanaokaa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam waje kwenye hili tamasha letu kama tulivyokuwa tunafanya zamani.
Watu wanakuja kutoka Arusha, Tanga, Morogoro na kwingine, mikoa ya karibu ije kwenye hili tamasha. Asanteni, mimi naishia hapa.
Gangana Infoz Channel, subscribe now.